Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao.
Ufuatao.
Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV.
Kwa
Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo. Naam, tuko saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako the one and only town DJP, baba la baba, mzee wangu wa Suma, Rajabu Akili Kabonga. Nitumie nafasi hii kuweza kukuhitaji ndugu yangu kushirikiana na sisi kwa ajili ya kuweza kununua drone. Ya, nafikiri ndani ya siku chache hapa tutakwenda kufanikisha hivyo, kwa sababu ahadi zimekuja za kutosha na watu wanasema kwamba lazima tuweze kukusupport. Kwa hiyo nashukuru kwanza kwa hilo. Yeyote mwenye alijitolea atasupport kwa nguvu yoyote, kwa nguvu ya umma, kwa ushirikiano mkubwa, big up sana, tunashukuru. Tutabadilika badilika, ya tunaendaenda hivi kwa matangazo yetu. Kwa hiyo kwa kisiwashangaze kuona tunakuwa tuko hapa. Tuko hapa. Ejide Kizenga Tembele, big up sana. King Sele, Kizabe Eba, Mashaka Yamba, Edone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Irene, Ankisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Jacques Baguma kutoka Uganda. Pia namuona mwanangu Elisha yuko Nairobi, Kenya. Namuona pia Yahaya yuko Dar es Salaam. Big up sana kuendelea kutusikiliza bro. Na wengine wengi wengi sana, wengi sana, Emmanuel Mangombe, akina Sokolo Ayeba, akina Asani Ramadhan, wapo wengi ambao wako na kuwa pamoja na Baraka1 TV. Na tuko na ujumbe mwingi sana ambao tusikilize. Sawa? Tusikilize ndugu zetu wana mambo gani. Alafu nitakuja kuongea tu jambo moja fupi na tutakuwa tunamaliza. Sikiliza hii.
Jambo jambo, habari ya kushinda uko be? Nashukuru sana uko hai na wewe uko hai. Mwenyezi Mungu akukumbuke na akupe nguvu. Umesoma zile majina, yani kasema hata nimeshangaa kucheka nikacheka na kucheka. Nasikia zile majina zote hawezi sikia mwana jina ya Kikongole. Umesoma mwenyewe, nimesikiliza bado nikakuwa na wakati ya kujichekea. Sasa zile majina zote za wale watu ambao bako mu FARDC. Mwanaona tanjo kama unasikia kama Kenga anajipiga kifua juu wale wote bao komilike naye. Bale bote manake siwe basi Mungu njoo akutusaidia. Omweta rais afanye namna yote. Baone ginji banaweza batosha bale bote, baone ginji ya kubaorganize babatie fasi moya, bawapatie zingine makaza. Lakini sasa FARDC inakuwa na wale Banyarwanda bote mu ile jeshi. Unaweza ile jeshi inaweza kuwa nchi inaweza kuwa na amani kweli na wale watu na bangali na wako na collaboration na Rwanda. Ay, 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 ay. Antuka nimecheka na kucheka. Sawa basi, jioni njema.
Rajabu, habari za hizi, habari za hizi. Nimepata taarifa ile yako ya saa 9. Kile naweza ongea kidogo kuchangia. Unajua Rajabu, ile kitu sisi wanadamu tunasahau ya kwamba mtu anakuja akiwa na mafikirio akisema, oh, mimi nimekuja kama Mnyarwanda, nitafanya Rwanda, na umekuja kwa nchi ya wenyewe. Wanasahau ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Wanatudharau, wanasahau ya kwamba hiyo Kongo ni ya Wakongomani. Hata kama utakuwa infiltrate, umefanya mzuri kuanza kutuchangia kuhusu Amerika. Mimi nilikuwa naomba serikali ya Kongo itoe hiyo hukumu ya hiyo. Kama sasa wako 40 persone, sisi karakombie wale wajenero wako pale, lazima tufikirie saa zingine. Vitu vingine haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani wakongomani wenzangu. Ile madhara tumefanyiwa na Rwanda.
na wananchi ya Rwanda na Watusi. Mungu anaona. Nyakati yetu ndio hii, vile umesema. Nimefurahi vile umesema wakati yetu ndio hii. Tupende nchi yetu. Hii nyakati Mungu anakurudisha Kongo mahali ilikuwa. Kila mtu anawake na kwao. Wale wote umetaja ile majina si ya Wakongomani. Rajabu, niambie kwao ni wapi hiyo majina ya makana kina Kasita? Kutuweka infiltrate pale lazima aone watu ya nani? Ya Mulenge, na Mulenge si yao. Goma si yao. Goma ni Nyabusha. Bana. Wacha Mungu afanye mapenzi yake. Mimi kazi yangu ni kuomba. Wenzangu wa Kongomani, sikilizeni neno nawaachia. Kila Mkongomani amsihi Mungu mwaka hii ifanye mapenzi yake. Kila mtu abaki atoke kwenye serikali.
Rajabu, za saizi, kwema huko, kwema huko. Sisi tunamshukuru Mungu. Sisi bwana tunakupa hongera na pongezi sana. Leo tunakuona live ndugu yangu. Unaona hizi pongezi zetu tunazokupa bwana ni za maana sana. Tunaendelea kukutia moyo kwa sababu hapana bwana, unatusaidia katika vita hii na taarifa tulizonazo. Huenda kama wewe ungekuwa haulete taarifa unazozileta vizuri, watu wengine wangekuwa wanakufa kabla ya. Naielewa hiyo ndugu yangu, sababu unajua nyumbani mtu hata kama anakuwa kidogo kuna changamoto ametoka kidogo amekwenda na kimbia, nasikia sasa nyumbani umevamiwa bwana, anarudisha mawazo na maisha, anaona kama ameharibikiwa. Ina maana kitumaini kinatoka cha kurudi nyumbani bwana, kila mtu kwao, kila mtu kwao. Tumesikia taarifa za yule jamaa alikuwa anasema masuala ya hao wakimbizi wanayejiita Wanyamulenge. Yule jamaa anaongea masuala ya jana jana tu hapa, ila anataka kuleta ile historia inakuwa kama ya zamani sana. Hiyo wanasema Waswahili, fumbo fumbia mjinga. Anayoyasema yeye ni ile fumbo fumbia mjinga, lakini unajua tena wahenga wanamaliza kwamba mwelevu yeye ataelewa tu. Kama walivuruga mzee Laurent Kabila, ndiyo ilikuwa nia yao ya kwenda Sun City, kwenda huko na huku, ili waivuruge kabisa. Unaona hiyo katiba ya nchi, ili wao waonekane ndani. Kwa sababu ya nini? Enzi za Mobutu alikuwa tayari amewaelewa na historia ilikuwa wazi. Kama wanakuambia kwamba sisi tulifika hapa kabla ya uhuru, mlitokea wapi? Kule mlikotokea ni wapi? Na mlikuja hapa kufanya nini? Sasa kama mnaomba uraia, nchi inakataa, mtawalazimisha? Inatakiwa kushika silaha? Bwana, uraia ni wa mtu binafsi. Kama unataka kubadilisha mazingira ni wewe mwenyewe, sio kwamba sisi kundi fulani tunakuja tuombe uraia. Hapana, hata sheria za kimataifa sio hivyo, hata sheria za kimataifa sio hivyo. Huwa wanauliza bwana, sisi tunajua tena, sisi tumeshakimbia sana vita, tumekuwa wakimbizi muda mrefu na sasa hivi tuko wakimbizi muda katika maeneo mbalimbali. Kama UN anataka kukuuliza wewe, bwana, hivi utarudi nyumbani au utachukua uraia hapa? Watakupa vyeti vinavyolingana na nini na uraia, lakini hawatashindwa kujulisha kwamba huyu jamaa ni mkimbizi aliyetoka sehemu fulani, lakini sasa hivi amekuwa raia wa hapa, na hivyo vyeti vitakuwa vinakuruhusu kufanya kila kitu, lakini wanafahamu kwamba wewe sio mzaliwa wa hapa, wewe ulikuja. Ndio hayo mzee, nilipenda na mimi kuchangia kidogo hoja. Yule jamaa ametusaidia muda haya, kwa mantiki nyingine, yeye ni kama anatusaidia tena vizuri zaidi, kwa sababu anajulisha kidogo historia ya kwamba walitoka, walikuja, wakaishi, wakashika bunduki, wakaanza Kushambulia wenyeji. Aha. Sasa kama unashambulia wenyeji, ina maana wenyeji wakae kimya? Badala yake tena anaendelea kusisitiza kwamba tukitoka tutakuja tena na vita. Haya, waendelee, lakini ipo siku watakiona cha mtema kuni na wao wenyewe watasema kwa sababu siasa imebadilika, tumeshawafahamu, tunajua wao kazi yao ni kushika bunduki, silaha. Sasa sisi tutashika silaha sasa kwa siasa, na kwa silaha yenyewe itashikiwa, haina tatizo. Wao wamejiandaa, kwa sababu muda wote huo walikuwa wamekaa kimya, hakuna mtu aligundua kwamba wanaweza kufanya vita. Lakini pale wameanza vita, ndio tumewagundua kwamba hawa jamaa walikuja hapa na mikakati ya vita, kumbe wana nia fulani. Si tayari bwana. Mbembe akasema iwe iwe wana vole mona tarekio ya Kairo. Hizo ni methali za Kibembe hizo. Asante.
Jambo jambo rafiki yangu, we mzima wa afya Rajabu? Ndiyo, tunashukuru kwa kisivene umepeperusha matangazo ya ule mtusi Mnyarwanda gisi vene aliongea. Kwa kweli wako nashindwa kusema nani historia kwene walitoka, unasikia bana, na kwa kukuwa nazidi kuwakumbusha, inatakiwa tukuwe na waambia kwene wako naelekea ndo kwao. Unaona ile yote ene ameongea kuhusu historia gisi vene balikuyaga, bila maana mtu mpaka kuongea seme tulikuyaga kuko kwene alitokaga, unaona, na kwene alitoka ndo huko huko Rwanda, unasikia. Kwa naanza penda kusema kama huyo bwana yote ene aliongea ni ya uongo, na ukweli wene aliongea ni baada ya wenyewe kukimbia kule kule kwenye walitokaga, ndo ukweli tu kene naanza penda kusema. Sawa rafiki yangu, au watu ni Wanyarwanda. Kwa nini nasema ni Wanyarwanda? Uniambie watu wene wanaishi mumilima ya Fizi huko Minembwe, kwanza Force Bendera mpaka Kamanyola, unaona eh? Mpaka Kamanyola. Nafikiria ukishatoka Kamanyola unaanza kuelekea kwenda Bukavu. Sasa uniambie hii wakimbizi wote wa Kikongomani weneo wako muizo maeneo kwanza Force Bendera mpaka Kamanyola, wote walikimbilia wapi? Wanakimbilia kwa utu wenzao ama wamekimbilia kwene hakuko hiyo kabila yene haiko ya kwao? Yaani wanakimbilia kwene hawafanani, kwene wanafanana na wandugu zao Wakongomani wa pua za mfupi, wote walikimbilia Burundi, wakakimbilia Tanzania. Kwa hiyo ndo maeneo yene tunakimbiliaga kwa vita yenye walituletea ndani ya Kongo. Hakuna mwene anajisikia kuwa mkongomani wa damu anakimbiliaga Rwanda. Sawa? Na niko naongea kufatana na maeneo, unaona, kwa sababu kama hiyo vita imeingia ndani ya Kongo ni kwa sababu ya Wanyarwanda wene wako maeneo ya kwanza Force Bendera, yani muyo milima yote ya huko Minembwe kuteremuka mpaka huko Luberizi huko.
Jambo jambo. Kabonga Kabonga Baraka1 TV ya ndugu yangu, nilisikia jana mada ya ule mzee wa Kinyarwanda, ya anajiita Mnyamurenge, lakini namjua kama ni Mnyarwanda ba refugee ba Mkongo. Ya aligusia gisi balianzaga vita na tibu lileo. Sasa mafanyikio yabo ni nini Mkongo? Bo abana Banyarwanda bana akili sawa, bako na badanganya. Sikia gisi Kabila alibapigaka je, unaona? Sikia gisi Kagame alibapigaka je. Kabila Kagame alibapigaka se mwende Tanzania, mwende Burundi, mwende Uganda, aseme tutabasaidia. Unasikia? Yani hakuna akili hata kidogo, hakuna hata kidogo. Unasikia? Vie Kabila ule na anaanza rebelle, anakuya batoke emo. Hawawezi kwanza na kuwa na akili. Banarudia, unaona? Banarudia Rwanda, abataki kuwa tena benye inchi mu Rwanda babataki tena.
Kuliko sasa batulie kwenye ababasumbui, banapenda vita sasa, banapenda vita. Banyarwanda ni batu mwa babongo sana, ni babo abana akili Banyarwanda, mémoire haitumiki. Banakuambia kwenye mutu iko na iko na usalama, tulia pale. Sikia ngwiko uréfugié. Si huyo Mnyarwanda kwa ayue mie niko naongea hapa na mie niko réfugié, na mie niko réfugié, ajue vile na mie niko réfugié, lakini niko Mkongomani. Nilifika South Africa, nilienda Botswana, niko Namibia, niko leo hivi niko naongea, niko Zimbabwe. Awezi waza kwanza kwenye mtu anapata amani, njoko anatulia juu yabo abo Banyarwanda hapo Mukongo hapo. Leo tuko baréfugiés, tuko baréfugiés. Mie siwezi pata roho ya kukia ishi na Mnyarwanda Mkongo, siwezi pata ile roho. Ona tu gisi biko bana bakamata muuvira, bana babeba Kamanyola. Unaona akili ya Mnyarwanda, yani yeye maisha yake tu ni kuteseka tu. Ye na shetani ni Mnyarwanda na shetani iko sa ni mapasa bila kumwanga damu bwa bariziki. Na kipenda ikale fasi, anapenda ishi ye peke tu Mnyarwanda. Unaona, ubaende jiunga kuma milima aseme ngubanyamurenge na Banyarwanda walijiunga kapako Mnyamurenge na Mnyarwanda, akili kidogo tu, akili kidogo, mutu na mtusi i mwe muko na akili sawa baba Banyarwanda. Ngu tulitumikaga na Nakabaka, tukatumika na Dunia, tukatumika na huyu honorable kama wanani Mfuliru wa kule Masange, vita, kama njovi nani ule, abo bote maisha yabo iko wapi leo? Bako wapi? Unaona batu benye balitumikaga na Banyarwanda hakuna maisha. Tukienda na Kabaka iko na nini? Dunia alikufa na alikufa na sumu. Niko Kalemie pale banauleta South Africa, alikufa na sumu Generale Dunia ako na nini? Unaona, tunaenda sasa, alisema alitumika na Bamasunzu, leo Masunzu iko wapi? Yaani yeye ajiwazi tu wale bote benye balianzaga mavita mnona ntikombie kule, leo bako wapi? Eh? Bazabuloni, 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 bako wapi leo? Bache barudie kwabo, kila mtu na kwabo, kila mtu na kwabo. Na siye huku kwenye tulikuyaga tukichoka huku, tutarudia kwetu, hatuwezi leta vurugu mwinchi ya watu. Unaona? Ona bakimbizi bale wako Amerika, abako na baburuza kule, abatulii ba Somalia na ba Ethiopia, abatulii si bako na baburuza. Ajitulize naye, ajitulize. Ona burefugee na pei yabo kwenye Mnyarwanda kwagi na akili. Rwanda inakuwaga na amani moya yenye sijui, lakini mbona baendeko abaishi kule? Rwanda iko na amani mupeize ewe mu Afrika zenye zinatulia, Rwanda huwezi kosa muhizo pei, lakini boy ni kupenda tu Kongo kuya mwanga damu. Abana akili Banyarwanda, mémoire itumiki, capacité abana. Mtu akifeli kitu kenye iko natafuta anatuliaga chini, anajipanga sawa, anajiwaza jua nini niko na feli. Unaona, mtu akichoka na anarudiaga. Banyarwanda barudie kwabo, barudie, barudie.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na Baraka1 TV pamoja na wazalendo wote FARDC na rais yetu Tshisekedi, big up sana. Wakongomani, unaona huyu mjamaa ambaye aliyoongea hapa eti hapo ni Wakongomani balikuyaka zamani Kongo, balikuyaka pale kwa ile kilima ya Mulenge, balikuyaka zamani. Huyo mjamaa ndio aba Batusi, yani kuna Batusi benye balikujaka zamani ile vita yabo yenye ilipigaka bakashambaratika, bangine bakakuya humu Mkongo, bangine bakakuya, bangine bakaenda Rwanda, bangine bakaenda Uganda, Kenya, Tanzania. Mbo sasa wale wenye wanaendaka Uganda wakafanya huku Uganda, wakekaa Uganda, wakekaa wakekaa wakekaa. Ile yote rejimu yobote walikuwa huku Uganda. Sasa wakaanza kufanya fanya tena nao unyama, wakaanza kufanya fanya urebele. Obote akawagundua akisema eti Abanyarwanda ndio biko wananifanya urebele. Wakati Museveni ameingia sasa mpoli, ndio kwamba Museveni alikuwa anagombea kuwa mbunge, sio kugombea kuwa rais. Wakati waliwapiga kura, akasema oh, chama cha DP wamekipiga kura, Yeye alikuwa wa chama cha UPM, lakini akasema chama cha DP wamechipiga kula, ikabidi yeye aende wapi? Mpoli. Kwenda Mpoli, Obote akajua kwamba Museveni au Wanyarwanda ndio iko na mwatake government yake. Mbo Museveni wakati Obote alijuaka vile, akafukuza Wanyarwanda wote Uganda, aliwafukuzako wote, bengine bakaenda Mpoli, bengine bakakuya huku Kongo, bengine tena bakaenda Kenya, bakashambalatika hivyo hivyo. Wanajuaka kushambalatika, wanaendaka muinchi tofauti tofauti hizi zetu hizi za East Africa. Mbo Museveni wakati alianzaka ulebele, anakuwa rebelle kwa anapiga, wakati Obote akamupiga, Obote akipiga balebele wa Museveni, Museveni alikimbilia Kongo wakati alikuwa kalebele kule. Kwanza Obote alikuwa kanawapiga piga kwanza, Museveni akakimbilia Kongo. Na alikuwa ka Kongo huko. Kisha akapiga aba Banyarwanda benye balikimbiliaka zamani kule na aba benye bali Obote alifukuzaka, akabapiga siasa, bakakuya kule bakaungana na balebele benye bako kule Uganda. Balionaka kwanza, Museveni alionaka dongo ya Kongo kweli ni dongo kabambi. Kwanza bakaikaa kikao, bakasema kwamba banaenda kupigana Hima Empire, bajechange kwanza, bakamate Uganda, kisha kamata Uganda, hapo ndo watapata besi, bapate hapo ndo watapata franga, hapo ndo watapata na masira, hapo ndo watapata na besi. Bakivipata, kisha kuvipata bakapiga Rwanda, eti biko narudia kwao. Tuko pamoja na wale wote venye walitoka huku Mkongo waliunganaka na wale wa Uganda, bote walikuwa wanaongea lugha moja. Hakuna mwenye alikuwa anaongea Kikongomani wala nini. Sisi tulikaaka nabo wakati walikuyaka, biko naongea lugha hii moja ya Kinyarwanda Kitusi, na wengine wanajuamo Kiganda Kiganda kidogo wenye walikuwa kule Uganda wakaingia mpoli, lakini bote walikuwa wanaongea lugha moja. Na wakati walifikaka kule, Museveni alisemaka, walimuulizaka kwa nini wanasukuma Wanyarwanda kwenda kupiga Rwanda, eti mie balinambiaka banataka kurudia kwao. Unasikia? Na huyu alisemaka kwamba balitokaka Kongo bakaenda Uganda. Sasa kwenda Uganda bakepiga Rwanda, bakevamia Rwanda. Sasa Museveni wakamuuliza kwa nini ulisukumaka bale kwa nini ulisukumaka bale bende bapige Rwanda? Akasema kwamba bale na mie balinambiaka banataka kurudia kwao.
Haya. Tunapangilia jambo moja muhimu kubwa ambalo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imechukua mfumo mkubwa mpya, na mfumo huu utatangazwa hivi karibuni juu ya identification ya Wakongole. Nilisema saa 9 juu ya livraison ya makarte pour citoyen kupata NIDA. Hivi kwanza mnajua mchakato wa passport jinsi umechelewa? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kila anahitaji passport anatakiwa akuwe na namba ya numero ya identification inaitwa NIF. NIF. Ukipata NIF ku DGI, DGI ni Direction Generale ya Impôt. Ukipata NIF kutoka kwa Impôt, unaingia musite ya Ministere ya Affaires Étrangères, Wizara ya Mambo ya Nje, unajaza form pa, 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 pa. Details zote, umezaliwa wapi, kwenu wapi, wewe ni nani nani, baba mama, hivyo huko kule kote inaingizwa ndani ya system. Kwa hiyo tunaenda kimfumo, ki system. Sio ile ya zamani tu unakuta mapasiporo kwa Wanyarwanda zilikuwa tele. Wanyarwanda walikuwa na mapasiporo tele. Ndio maana mpaka leo hii serikali ingali inajifunza tufanye mfumo gani tuwape watu ambao wanastahili pasiporo za Wakongomani wako na, sio kila mtu akuwe na pasiporo ya Mkongomani. Ni hivyo. Na tangazo lilitoka hapa juzi kati juzi ya nilisahau la mairie. Yeyote mwenye aliiba chombo cha serikali, mwenye lenda pie mali ya kubiruwa serikali, anaombwa arudishe. Walipewa siku 5, leo tuko siku ya 3 kama ya 4 hivi. Baada ya hapa kutakuja msako kila nyumba. Uliiba mali ya umma, rudisha vya watu. Na nasikia Mchepe alisema Yote mwenye aliiba vyake kwa maduka yake anaenda mroga. Pia ya Uvira. Yote mwenye alipia duka la Mchepe anaenda kurogewa. Mabazimu itatoka watu Muvira mwana. Mungu wangu eh. So mie nimesikia Mchepe alisema yeyote mwenye alipie kwake, kuduka yake, kumali zake, ku hotel wapi, bwana, tutaregistre bafu Muvira na bafole hivi kama ili swala litatendeka ni hivyo. So tukutane majira ya saa 12 asubuhi kwenye Amka na Baraka1 TV. Na bye bye.